Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Yes, hali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital? Hapa tulipo ni Azam Complex Chamazi iliyopo makao makuu ya Azam FC, na hii leo tumekuja tunapiga story mbili tatu na Zaka za kazi, lakini pia tumekuja kutazama mechi ya ligi kuu kati ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate ambayo inaendelea kwenye uwanja huu wa Azam Complex. Tuko na Zaka, ofisa habari au meneja wa mawasiliano wa Azam FC. Tunapiga naye story mbili tatu kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati yao dhidi ya Young Africans, na tumeweza kuona taarifa mbalimbali kwamba mchezo ulikuwa umepangwa kuchezwa katika uwanja wa Azam Complex, lakini kwa sasa na taarifa zilizotoka ni kwamba mchezo huo utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso. Mambo vipi Zaka?
Mambo mazuri alhamdulillah. Ramadhani ni nzuri, tunaendelea na Ramadhani vizuri.
Ramadhan Karim, na ndio siku ya kwanza hii.
Ya Mubarak, Ramadhani Mubarak.
Wanasema Mubarak au Karim? Ukishaambiwa Karim wao unaitikia Ramadhani Mubarak.
Ramadhani Mubarak.
Ilikuwaje leo?
Ilikuwa safi tu. Ramadhani haishtukizi kwa sababu ni kitu ambacho nakijua muda mrefu. So kawaida tu.
Ukiachana na masuala ya Ramadhani, tunazungumzia mpira na ligi kuu ya NBC ndio ligi ambayo inatufanya tunakutana mara nyingi. Tunazungumza vitu vingi kuhusiana na mpira kutokana na ligi kuu ya NBC na Azam FC. Mechi inayofuata mnakwenda kucheza dhidi ya Young Africans. Kumbukumbu yenu katika mzunguko wa kwanza haikuwa nzuri, mlipoteza dhidi ya Young Africans mabao 3-2. Stephane Aziz Ki anatia hat-trick. Mipango yenu ikoje kuelekea mchezo huu?
Ya tunajiandaa vizuri, tunajitahidi kurekebisha mapungufu yaliyokuwepo na inshallah itakuwa tofauti kwa sababu sio tu msimu huu mechi ya raundi ya kwanza, hata msimu uliopita mechi ya raundi ya pili tufunga. Mechi ya raundi ya kwanza ilikuwa sare, lakini msimu wa nyuma yake watufunga mechi zote mbili. So kidogo hapa katikati tumepoteza na imekuwa bahati mbaya sana kwetu sisi. Mechi zetu tunapoteza, lakini unaona tumecheza vizuri sana, alafu inakuwa kosa la mtu mmoja mmoja, sio kosa la timu, yani la mtu mmoja mmoja, labda mtu kapiga pasi fupi imenaswa, watu wamefunga, yani hivyo, au kipa kadaka vibaya umeingia, yani hizo mechi ukipoteza hivyo zinauma, kwa sababu mpango wa ufundi ulikamilika vizuri, inabakia kuwa kosa la mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo maana yake ni concentration na inafanywa kazi.
Mechi hii mnakwenda kuicheza ikiwa ni moja kati ya mechi kubwa pia. Tunaweza kusema ni moja kati ya dabi tunazoziita dabi za Dar es Salaam. Inaitwa Mzizima eh?
No, hii ni Dar es Salaam Derby.
Hii inaitwa Dar es Salaam Derby.
Na kwa mwaka huu inaitwa wapiga tano dabi.
Mshaibatiza jina.
Ni wapiga, sisi ndio tunaoshinda 5-5 kwenye ligi.
Hata Yanga pia anacheza 5-5.
Si ndio sisi na Yanga, yani tunaokutana tunashinda 5-5.
5-5.
Wao wanashinda 5, sisi tunashinda 5, kwa hiyo sisi ni wapiga tano. Kwa hiyo tunakutana 5-5. Kwa hiyo 5-5 dabi fresh.
Nyie mmepiga ngapi? Lakini Yanga mpaka sasa hivi ishapiga karibia 8 hivi.
8 sio kwenye ligi. Nazungumzia kwenye ligi. Kwenye ligi wao wamepiga 3 si 2.
Ukijumlisha.
Ya, na tukua tupige 5 zingine hapa zika nani, lakini bahati mbaya of course. Kwa hiyo zinapokutana timu za namna hiyo maana yake inakuwa tofauti, yani daraja la tofauti. Ya.
Wapiga 5 dabi.
Ya.
Ukiangalia mchezo huu mnakwenda Azam FC mkiwa kuna mapungufu kidogo kwenye kikosi chenu kutokana na majeraha ambayo wachezaji wenu wanayo. Mnaenda kumkosa striker Navarro, Diao pia hata kuwepo, lakini pia Prince Dube kutokana na haya yanayoendelea. Kuna Sospeter Bajana, kuna Maliku Ndoe, na wengine ambao hawako vizuri kiafya kwenye majeraha madogo madogo. Ugumu wa hii mechi kutofautisha na ule mechi ya kwanza unauona kwenye nafasi gani hasa?
Bahati nzuri ni kwamba hawajaumia kwenye mchezo wa jana.
Yes.
Wameumia siku nyingi zilizopita. So timu imeshajiandaa kuishi maisha bila wao. Kama ingekuwa majeraha ya kushtukiza ingekuwa tofauti kidogo, lakini kwa sababu tunajua muda mrefu waliopo wameandaliwa, kwa sababu mchezaji hadi asajiliwa Azam FC tayari quality anayo. Hachezi kwa sababu kuna mwingine anacheza. So yule mwingine kama hayupo atacheza tu na hamna tofauti.
Jana Young Africans hapa hapa Chamazi alimfunga mtu bao 5-0 na wamesema kwamba wanaendeleza na operation ya 5-5-5. Hauioni hii 5 ambayo mmeamua kuita dabi ya 5, na kwa sababu nyinyi Azam FC ndio mnakuwa nyumbani, kwamba inaweza ikaangukia kwenu pia?
Maswali ya mtego kama hayo sijui unataka baadaye clip itambae kwamba alisema. Lakini hamna, sio unajua timu inafungwa 5, yani hautoki huko umejiandaa mimi nakwenda kumpiga huyu 5, huyu haipo.
Yes.
Hiyo inatokea uwanjani tu. So haya mambo ya uwanjani tuyaache kutabiri itakavyokuwa. Mimi kutabiri itakavyokuwa sio fundi sana kwamba nitajua nini kitatokea, lakini najua mechi itakuwa nzuri.
Lakini so far kikosi cha Young Africans kimekuwa ni bora zaidi kwenye ligi kuu. Ukitazama pia wako kwenye msimamo wa ligi wanashika nafasi ya kwanza. Kwa namna yoyote ile unaweza kuona mchezo utakavyokuwa. Sasa
Hapa tunaongea saa hizi, inawezekana kweli wako nafasi ya kwanza, lakini nafasi mbadilisha badilishana tu, yani hajakaa peke yake yeye kuanzia mwanzo tunabadilisha. Kwa hiyo sio, huu ni mambo ya nyakati tu kwamba anakuwa wa kwanza anashuka anakuwa hivyo. So hai guarantee, yani haina maana kwa sababu sasa hivi kwa wa kwanza basi ndo hiyo ndo umeshamaliza umeshahukumu. Hapana. Ni kitu ni mabadiliko. Wa kwanza sisi wenyewe sisi tulikuwa wa kwanza tumeshuka, amekuwa wa kwanza wao, tunabadilisha badilishana, ndio mpira kwa hivyo hivyo.
unadhani unaweza kuwa ni mchezo sawa na ule wa raundi ya kwanza?
Nadhani utakuwa zaidi ya ule. Ule mchezo ulikuwa na makosa mengi sana, ulikuwa na makosa mengi mno, makosa ya wachezaji, makosa ya waamuzi. Lakini nadhani mchezo wa safari hii utakuwa bora zaidi. Yeah.
Azam FC sasa hivi yapo mengi ambayo yanaendelea ukiachana na haya ya ligi, lakini pia kuna ili swala la nyie Azam FC pamoja na mchezaji wenu Prince Dube. So far mpaka sasa hivi mlimtoa majibu kutoka kwa kwamba Dube ameleta barua na tumemjibu hivi na hivi na hivi, anatakiwa kulipa pesa. Mpaka sasa hivi Dube labda ameweza kuwasiliana na nyie kwa ajili ya kulipa.
Ametoa barua akajibu hivi na hivi na hivi, kwa hiyo na mimi majibu yangu ni hivi na hivi na hivi, imekwisha.
Dube amekuja na kitu gani au bado hajarudi tena pia kwenu?
Taarifa ya Azam FC iliyotoka kuhusu Dube ilikuwa imesheheni kila kitu na hakuna mpya baada ya pale. Yaani iliishia pale habari ya Dube.
Dube anakuja mazoezini?
Haji. Story ya Dube iliishia pale. Yaani pale ile taarifa uliyosoma ulisikia ndo pale ulifungwa mjadala kuhusu Dube. Kwa hiyo sasa hivi kuanzia hapo Dube na Azam FC hakuna taarifa yoyote, wala Azam FC haijui chochote kuhusu Dube. Na kama ambavyo wachezaji wengine wote ambao sio wa Azam FC sasa hivi, yani yeye sio mchezaji wa Azam FC kama wengine wote. So Azam haina chochote cha kujibu kuhusu Dube.
Kwa hiyo tunaweza tukasema pia Dube kufika kwake kwenye mazoezi au kuja kazini sio mtoro kazini.
Azam FC haisemi chochote kuhusu Dube. Shamaliza. Kuhusu Dube ukurasa ushafungwa. Nadhani kuna mengi ya kuzungumza huku tunakoendelea. Lakini kuhusu Dube sisi hatuna tena, hatuna habari mpya. Mmeshaongea na Dube mwenyewe?
Inabidi tuje kwako kwanza.
Mtafuteni, mtafuteni. Sisi tulishamaliza, yani sisi tulishamaliza.
Lakini pia zipo taarifa zinasema kwamba Dube akikataa kwamba hakusaini mkataba, na ukifuatilia Azam FC mmekuwa na utaratibu, mchezaji anaposaini au anapoongeza mkataba mmekuwa mkipost kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwa Dube haikuwa hivyo.
Kwa hiyo mkataba nyie mliouona, mnaojua wa Dube ambao mliuona umesainiwa mwisho lini?
Dube inasemekana
Sawa, ndio inasemekana hakusaini. Kwa hiyo alikuwa anakaa Azam FC anafanya nini?
Sema mkataba ambao ulikuwa unaisha mwaka huu 2024 msimu kuisha.
Sawa, atasema yeye. Sisi tulishasema kuhusu Dube.
Lakini ilikuwaje Dube msimweke kwenye social networks kama ambavyo wachezaji wengine
Sisi taarifa ya Dube, ngoja kwanza, sikiliza, ngoja kwanza.
na wapost?
Sisi taarifa ya Dube tumeshatoa. Sisi tumeshatoa. Sasa kapata upande wa pili. Yaani sisi hawezi kutoa taarifa alafu tuna, yani kama vile tunapiga kona alafu tunakimbia tukafunge sisi wenyewe. Kipiga kona acha wafunge wengine. Sasa mtafute yeye aseme upande uliobakia. Sisi tulishamaliza taarifa yetu, tulishasema itosheleza kabisa kuhusu Dube.
Basi sawa, tuzungumzie kuhusiana na ligi pia ya mabingwa barani Afrika. Kuna timu Tanzania, tuna timu mbili pale, Simba pamoja na Yanga. Young Africans robo finali dhidi ya Masandawana South Africa, lakini pia Al Ahly dhidi ya Simba. Labda una chochote cha kuzungumza kuhusiana na robo finali hii kwa timu za Afrika?
Nitafute baada ya robo finali, nitakuwa nacho cha kusema.
Kwa nini hauna cha kusema sasa hivi?
Sasa hivi sina cha kusema, ila baada ya mechi za robo finali zote mbili ndo nitafute, nitakuwa nacho.
Unaiona nafasi labda za timu za Tanzania kuingia kwenye hatua ya nusu finali kuandika rekodi nyingine?
Nitafute baada ya hapo, nitakuwa nacho. Sasa hivi sina.
Inasemekana wewe pia ni shabiki wa Masandawana, hii ni kweli?
Tafadhali bwana. Nadhani sisi Azam FC tunataka tucheze ligi ya mabingwa msimu ujao.
Yes.
Kama tutakosa nafasi basi tupate shirikisho, lakini nafasi ya kwanza tunataka ni Champions League. So tutaongea tukifika si hatua hiyo tutaongea.
Sasa hivi acha wanaocheza waongee. Sasa hivi sisi kazi kuangalia tu.
Sasa si mpira wa Tanzania Zaka?
Mpira wa Tanzania tunacheza, tuna mechi Jumapili. Huo ndio mpira wa Tanzania. Kwa hiyo tutacheza mechi Jumapili.
Si timu za Tanzania pia?
Sasa si ndio zinacheza zenyewe, ndio hizo zinaruhusiwa kusema sasa hizi. Wewe kama ngoma haikuhusu, funga mdomo wako. Waache wenye ngoma yao waje mwae mwae.
Lakini Zaka
Kwa hiyo sisi ngoma haituhusu.
ya Champions League.
Sisi ya mashindano yote ya Afrika, sio Champions League, mashindano yote ya Afrika si hayatuhusu kwa sasa. Sisi acha tupate nafasi yetu msimu ujao inshallah, tujitahidi na sisi tukifika angalau hatua tutakayofika ndio hiyo tutakayozungumza. So far hatuna cha kusema.
Kwa hiyo hata unavyoenda kuangalia mechi ya ligi kuu inayoendelea sasa hivi Simba na Singida, hiyo ngoma unajua ikuhusu.
Mimi niko ofisini. Wewe umenitoa ofisini ujue. Mimi siangalii mechi.
Lakini ulikuwa unaangalia mechi. Picha yako Zaka.
Mimi siangalii mechi.
Nina picha yako lakini.
Naangalia mechi? Hapana, labda itakuwa imetengenezwa.
Utakuwa umetengeneza.
Hizi siku hizi nani nyingi sana. Mimi niko ofisini. Mimi mechi kama sio yangu hainihusu.
Basi sawa.
Hainihusu. Asante sana.
Tukushukuru.
Asante sana.
Yes, mtazamaji, tulikuwa tukizungumza na meneja wa habari na mawasiliano wa Azam FC Thabiti Zakaria maarufu kwa jina la Zaka za Kazi. Tumepiga story mbili tatu kuelekea mchezo wao wa ligi kuu ya NBC kati yao Azam FC dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utakwenda kuchezwa Jumapili, na umemsikia maandalizi wameanza kuelekea na kwenye mchezo huo, lakini pia tumezungumza kuhusiana na swala la Prince Mpumelelo Dube, striker wa Azam FC ambaye alituma barua kwa ajili ya kuvunja mkataba na klabu hiyo ya mkataba wa miaka miwili ambao walikuwa wameusaini, lakini pia kama ulivyomsikia Zaka za Kazi amesema yeye hawezi kuzungumza chochote kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube, tayari walikuwa wameshamaliza kwenye ile press release iliyopita. Pia kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika, Zaka za Kazi amegoma kabisa kufungua mdomo wake. Mimi ni Sports Lady Diana Songa, nyuma ya kamera ni Hatibu Mgeja, amenifanya mimi na Zaka hapa tumeonekana vizuri, lakini pia mmeweza kutusikia tulichokuwa tukikizungumza. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, Instagram mwananchi_official, lakini pia kwa habari za michezo tunapatikana kama mwanasport_tz, lakini kwa upande wa YouTube tunapatikana kama Mwananchi Digital. Fuatilia, like, share, comment, lakini pia subscribe ili uendelee kupata taarifa mbalimbali.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.